Leo Mungu amenipa ujumbe nikuletee. Sema njia za mtu, sema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake wapatanisha naye.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake huwapatanisha naye.
Amina. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake watapatanishwa naye. Unajua kupatanishwa na adui ni kazi ngumu sana. Amina. Sio kitu cha mchezo. Kupatanishwa na mtu ambaye ni adui yako, mtu ambaye akupendi kwenye maisha yako, mtu ambaye aliapa kwamba atakuua, mtu ambaye amekusudia kuharibu maisha yako, ni vigumu sana kupatanishwa naye. Sijui mnanielewa wana wa Mungu.
Amen.
Adui ni mtu mbaya sana kwenye maisha ya watu. Adui ni mtu mbaya sana. Sasa Mungu anasema ya kwamba njia za mtu zikimpendeza nani? Bwana Yesu, zikimpendeza Mungu, hata adui ambaye hakupendi, hata adui ambaye ameapa mwaka huu kwamba hautu lazima ufe, mtu ambaye anasema kwamba ataharibu maisha yako, anasema hatakupatanisha naye. Hatakupatanisha naye. Maisha ya watu wengi yameharibika kupitia maadui. Maisha ya watu wengi yameharibika kupitia maadui. Maadui wamekuletea uharibifu ndani ya maisha yako. Maadui wamekuletea magonjwa ndani ya maisha yako. Hao maadui ambao hawataki hata ufanikiwe, ambao hawataki hata usomeshe watoto wako. Hao maadui ambao wameweka kiapo kwenye maisha yao kwamba utaona, ni watu wabaya sana. Ni watu wabaya sana. Adui sio rafiki yako. Siku zote adui anakuwazia mabaya. Lakini Mungu anasema mtu mmoja njia zake zikimpendeza yeye, anasema atampatanisha na huyo adui. Maisha ya watu wengi yameharibika kabisa. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Unajua unaweza ardhi ikawa adui yako. Hii ardhi unaiona? Unaona? Ardhi inakuona kama adui. Ndio maana ukiilima haiwezi kukubali. Haiwezi. Maana ni adui. Kuna watu wameunganishwa na uadui na vitu vyao. Kuna watu wameunganishwa na uadui na baraka zao. Yaani utalima lakini hautavuna. Maana hata ardhi yenyewe inakukataa. Ina uadui na wewe. Adui anakupenda? Adui atashikamana na wewe? Ulishaona adui anashikamana na mtu? Adui hajawahi kushikamana na mtu. Leo watu tumekuwa na uadui na vitu vyetu. Maana njia zetu bado hazijabadilika. Kuna wakati tunatembea sio sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unaona kila unacholifanya, kila unalifanya alikubariki, kila unalifanya linakukataa. Ukifanya biashara inakukataa, maana ina uadui na wewe. Ukifungua ofisi fulani inakukataa, maana ina uadui na wewe, haijai kukubali hata siku moja. Watu wengi wanahangaika kwenye maisha. Sema nilifungua biashara Mwanza, lakini ile biashara ikafa. Kwa nini imekufa? Ile biashara ina uadui na wewe, haikubali. Kila ukifanya chochote kinakukataa, maana kikuoni kama kina mahusiano na wewe. Lakini yupo mpatanishi mmoja, Bwana Yesu. Anaweza akakupatanisha na kazi yako. Bwana Yesu anaweza kupatanisha na marafiki zako. Bwana Yesu anaweza kupatanisha na ndoto yako, lakini ndoto ishakukataa. Una maono mengi makubwa, lakini alikwisha kukukataa kabisa. Ukitembea unatembea mwenyewe, maono yako hayapo, maana haujapatanishwa. Kuna sehemu ambayo kwenye maisha yako umetengeneza uharibifu. Mimi wanasema tuache injili hizi. Injili zinaweza zikapamba. Injili zinaweza zikafanya zikapamba. Lakini ukweli ni huu.
Huwezi ukafanikiwa kamwe kama njia zako hazimfanani Yesu. Huwezi ukafanikiwa. Hakuna urahisi wa kufanikiwa, maana anayekupatanisha na baraka zako ni Yesu mwenyewe. Wewe umefarakana naye. Njia zako ziko tofauti na yeye. Njia zako hazimpendezi yeye. Maneno unayoongea yampendezi Yesu. Vikao unavyovikaa vimpendezi Yesu. Unategemea nini kwenye maisha yako? Huyo ambaye akija kwenye maisha yako anakupatanisha na vitu vyako vilivyoharibika. Lakini leo kuna ujumbe mzuri. Anasema hata kama kitu kimeharibika kwenye maisha yako, hata kama una maadui ambao wamesema mwaka hutafanikiwa, maadui ambao hawakupendi kabisa, wanatamani ufe leo, anasema iwapo ukipatana na yeye, njia zako zikimpendeza yeye, ana uwezo wa kukupatanisha. Ngoja nikwambie, adui yako anaamuliwa na Yesu. Huyo adui anakunyima usingizi, Yesu akija anamwamuru. Yesu ni Mungu wa viumbe vyote. Ngoja nikwambie, huo mti unauona uliokaa pale, unamjua Yesu, unamtii Yesu. Yesu anatiisha vitu vyote katika uso wa nchi. Vyote vinamsifu yeye, vyote vinamtumikia yeye.
Amen. Kabisa.
Akawaambia kwamba msipopiga makofi hata ya mawe yatafanyaje? Yatanipigia makofi, maana ninao uwezo wa kuyafanya ya mawe yanipigie nini? Makofi. Ila kuyafanya hayo mawe ya kutii wewe, ni lazima kwanza uzichunguze njia zako.
Amen.
Unataka kufanikiwa kwa namna ipi? Unataka kufanikiwa? Je, umekubali kumfanya Yesu awe ndani yako, akuongoze kwenye maisha yako? Umeliruhusu neno la Mungu liwe ndani yako, likuongoze, liwe jicho lako? Umeliruhusu? Unataka kufanikiwa, unataka kwenda kwenye ndoto kubwa, unataka kitu cha kwanza, neno la Mungu liruhusu likae ndani yako. Ngoja nikwambie, kufanikiwa ni gharama. Usifikiri mtu asema pokea magari, unayopokea wapi? Utakesha kila siku unayasubiria magari, hautayapata kamwe. Mungu amemaliza. Njia zako zikimpendeza yeye, atakupatanisha hata maadui zako ambao wanakuvizia kila mwaka, wanakesha, wanapanga mbinu ya kuangamiza. Mungu atawaamuru wawe marafiki zako, watakuja kukusifu, watakuja kukushangilia, watakuja kukupongeza, maana sio wao, ni Mungu amewaamuru.
Amen. Kabisa.
Ngoja nikwambie, Mungu uwezo wake hauna kikomo kabisa, maana aliamuru maji yagawanyike.
Amen.
Ni kitu si cha kawaida maji kuyaamuru yaachie njia kwamba tunagawanyika. Ni kitu kigumu sana, lakini akayaamuru maji akasema gawanyika. Neno la Mungu lolote likiingia sehemu yoyote linatiisha. Neno la Mungu likiingia sehemu yoyote, amina, hata kama yale mambo yalikuwa yameharibika yatakuwa mazuri.
Amen. Kabisa.
Sasa unatakiwa ujiunganishe na huyu Mungu ambaye atatamka juu yako upatanisho kwenye maisha yako. Huyu Yesu aliyekuja kukupatanisha na vitu vilivyoharibika. Ukimtii yeye, ukisimama na yeye, ukafata maelekezo yake, nikwambie chochote ambacho mwaka huu ulisema kwamba nataka kuelekea kitakujia kwenye maisha yako.
Amen.
Shida ni kwamba watu wengi tunapuuzia neno la Mungu. Watu wengi hatutaki kufuata maelekezo. Watu wengi tunataka urahisi wa mambo. Lazima utoe gharama. Gharama inakuhusu tu. Kuna gharama ya mwenendo. Una mwenendo gani kwenye maisha yako? Niendelee kusisitiza kwamba hakuna umuhimu wowote wa kushikamana na mtu ambaye hakufai kwenye maisha. Kuna umuhimu gani? Kuna umuhimu gani? Atakusaidia nini? Zaidi ya yote atakupoteza tu. Atakuwa na kunajisi kila siku. Kuna mambo mengine yanatushambulia kwenye maisha, kuna mambo mengine yanatuingilia kwenye maisha yetu, maana tumeyaruhusu, tumefungua mlango. Shetani ili atukandamize, yeye anachokifanya ni kuona, anatafuta ni mlango kutoka kwako, mlango wa kuingilia, wa kuleta matatizo, wa kuleta uharibifu. Ukiuziba leo mlango, ukiufunga leo mlango, na kutokuruhusu mabaya, na kutokuruhusu uharibifu, na kutokuruhusu tabia ambazo ni za ovyo, nikwambie Yesu ataambatana na wewe.
Amen.
Yesu ashikamani na mtu ambaye ni wa ovyo ovyo.
Ashikamane. Nikwambie kuja kanisani sio hoja. Hoja kubwa ni kushikamana na nani? Na Yesu. Makanisa unaweza ukaenda. Ndio maana watu wengi tutahudhuria, lakini mbinguni itakuwa ni shida kwenda. Mbinguni anayekwenda ni mtakatifu. Ndio maana mtu ukijichunguza kujiita mtakatifu inakuwa ni shughuli. Yaani ukimuita mtu wewe mtakatifu, mimi anashtuka mwenyewe, uone naitwaje mtakatifu leo? Hey, naitwaje leo mtakatifu? Anashtuka maana hana sifa kuitwa nini? Mtakatifu. Na unamkuta kwenye pambio anapiga, unakuta labda ni mwimbaji, machozi mpaka anatoka, hey, mtakatifu. Amesahau au hili jina ni la kwangu. Huna ujasiri wa kulibeba jina la Mungu. Huna ujasiri wa kufanana na Yesu. Maana njia zako haziko sahihi. Dunia inadanganya. Watu wengi tunaishi kwenye mitindo ya dunia hii. Mitindo ya dunia hii ndio tunaipenda kila siku. Na ndio inaotuhubiri kila siku kwenye kazi zetu, kwenye matembezi yetu, kwenye mahusiano ambayo tumeyafanya na watu wa kawaida. Ndio maana ni ngumu sana kumkuta mwana wa Mungu ambaye ametembea na mpagani mmoja akaanza kumhubiri Injili. Ni ngumu sana. Utashangaa maneno yake yote yanakuwa tu ni yale ya kipagani. Vipi dili zile zikweje? Nilikuwa niende bwawani bwana. Sasa yani mambo ya, yani aongee, yani hata hawezi, ana ujasiri wa kumhubiri mtu yule. Ndio maana mtu hapo unaweza ukamtuma mtu ambaye nenda kashuhudie. Asema naanzaje kumshuhudia mtu? Naanzaje kumshuhudia mtu? Kwa sababu anayemshuhudia anaanza kumwangalia, unanishuhudia nini? Kwamba Yesu ni Bwana. Okoka uwe mtakatifu. Na wewe ukoje? Maana sifa ya utakatifu huna. Unataka uinuliwe, unataka ubebe baraka za Mungu, zinatokea wapi? Mlango wa kuingilia baraka zako ni utakatifu. Wewe ambao umejipanga unasema unataka kufanikiwa. Naongea na mtu aliyejipanga anataka kufanyaje? Kufanikiwa. Lazima kuna maisha fulani hayakane. Njia zako lazima zimpendeze nani? Mungu. Njia zako lazima zifanane nani? Na Yesu.
Kristo.
Yesu alikuja kuwa kielelezo, alikuja kutufundisha. Alikuja kutufundisha namna kuzifikia baraka zetu. Alikuja kutufundisha namna ya kuingia mlango wa mbinguni. Kuna watu, ngoja niwaeleze, msipojiangalia mtachomwa na moto. Sijui kuna mtu ananielewa. Unajua mahubiri yanasema yamepitwa na wakati. Haya ndio mahubiri yenyewe, hayajapitwa na wakati. Maana kama nafsi yako ikashindwa kuokoka, mwisho wa siku ikaunguzwa moto, una faida gani kuingia kanisani? So umepoteza muda. Umepoteza tu muda. Usipoteze muda wako bure, mwana wa Mungu. Kusudi la wewe kuokoka ni kumuona Yesu, ni kukutana na Yesu siku moja. Kuokoka kwako, faida yako ni kuona mabadiliko. Tuone mabadiliko ya kitabia vijana. Unakuta vijana bado kuna vikundi vya kiuniuni tu, yupo yupo hajielewi, mapepo unakuta amemjaa. Ngoja nikwambie. Ndio maana kuna wakati fulani mambo mengine yanakuwa ni magumu sana kuondoka kwenye maisha ya watu. Maana bado ana tabia zile za zamani. Bado hajaacha zile tabia za zamani. Yesu kuna wakati anawaponya watu, anawaambia kwamba acha dhambi, usifanye dhambi tena, lisije baya likakupata kubwa zaidi ya hilo. Akawaonya. Lakini leo dhambi tunaiona kama kitu cha kawaida. Hiyo dhambi ndio imekufanya usifanikiwe kwenye maisha. Hivyo vifungo vimekushikilia kwa sababu kuna tabia moja, kuna tabia fulani bado hujaiacha. Shetani mchawi bado anakushikilia bana na haki. Kuna haki inamruhusu kukushikilia, maana hujataka kubadilika. Njia zako bado hazijawa sawa mbele za Mungu. Umejirekebisha sawa, kuna maeneo mengine bado hujataka kujirekebisha. Nani anataka kwenda mbinguni? Nyosha mkono. Aya, wote tunataka kwenda mbinguni. Nani anataka kwenda motoni? Nyosha mkono. Hata ibilisi na atashangaa. Lakini ngoja niwaambie, si wote tuliokuwa hapa tutaenda mbinguni. Unaamini? Unaamini? Atakayekwenda ni nani? Mtakatifu. Sema mtakatifu.
Sasa jioji, wewe ni mtakatifu. Jioji dakika moja. Alafu kama sio mtakatifu njoo hapa nikuombee sala ya toba. Uanze maisha mapya. Yaani hapo hata kama sio mtakatifu haji. Afanyaje? Haji. Asema nani haje? Nani haje? Angalia. Hapo ndipo tunapojikuta tunakosana na nani? Na Mungu. Lakini ningesema mgonjwa anayeumwa angekuja hapa. Maana dhambi pia ni kifungo. Dhambi ni kifungo. Kuna watu wengine wameshindwa kutoka kwenye dhambi fulani maana imewafunga. Wako kwenye gereza wanatumikishwa. Njia za mtu anasema zikimpendeza nani? Bwana. Anampatanisha na maadui zake. Yesu alikuja kwa ajili ya kupatanisha wewe. Lakini unatakiwa upatane kwanza na yeye. Ili akupatanishe na vitu vilivyopotea, kitu cha kwanza upatane na yeye. Watu wengi hawataki kupatana na Yesu, hawataki kutembea na Yesu. Unatakiwa uanze kuziishi tabia za Yesu, mwenendo wa Yesu uishi we ndani yako. Ngoja nikwambie, kuna wakati tunakosa unabii wetu hautimii, maana nabii anapotamka pokea gari linashindwa kuingia, mlango wa kuingilia haupo, maana unakutana na umbea. Umbea unakuta uko pale. Unaingilia wapi? Yesu haishi kwenye umbea. Baraka za Mungu hazipiti kwenye giza, zinapita kwenye nini? Kwenye mwanga, kwenye nuru. Pokea magari, gari linakuja linaishia kwenye nini? Unakuta mtu unambea, unasengenya asubuhi mpaka jioni, ushampiga umbea mwingi. Kama ungekuwa unalipwa ungekuwa bilionea. Amina. Huo muda ungeutumia kumtafuta nani? Mungu. Huo muda ungeutumia kuomba. Huo muda ungeutumia kusoma neno la Mungu. Huo muda ungeutumia kwa ajili ya Bwana, ungekuwa na faida sana kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, Mungu anapatikana kwa kutafutwa. Usipomtafuta Yesu huwezi ukampata. Watu wanafikiri, ngoja nikwambie, huyu Mungu hapatikani kikawaida, anapatikana kwa kumtafuta. Ukitaka kumpata Yesu, kwanza uanze jitihada ya kumtafuta. Kumtafuta kwa Yesu ni kwenye mapenzi yake, kwenye maelekezo yake, kwenye neno lake. Maana anasema mimi ni uzima, mimi ni kweli na uzima. Hiyo kweli ingie ndani yako ikurekebishe. Hiyo kweli ingie ndani yako ishe ndani yako. Wewe leo tumepotoka. Mazingira ya dunia yametupotosha. Marafiki wa dunia wametupotosha. Unakuwa na rafiki mpagani wa nini? Inashangaga watu, yani wanapenda kuwa na marafiki mpagani. Mpagani haji kwenye biashara, anue biashara yako aondoke. Sio mjenge urafiki wa nini? Hata kupoteza, hata kupeleka kwa waganga, hata kunajisi kwa maneno yake yasiyokuwa na faida. Ngoja nikwambie, faida ya kwanza kwenye maisha yako ni kwenda wapi? Mbinguni. Sema ni kwenda mbinguni.
Ni kwenda mbinguni.
Tuseme wito wako wa kwanza Mungu aliokuletea wewe ni kufika wapi? Mbinguni. Sio sehemu yoyote. Faida ya kwanza Mungu anaitaka kwako ni wewe kwenda kwake. Ngoja, hata kama utakuwa na mali, si ndio? Alafu ukaukosa mbinguni nini? Faida gani?
Sawa na bure.
Ni sawa na bure. Duniani unaishi miaka 70, miaka 60, miaka 80, miaka 100, unaondoka. Alafu maisha milele. Hivi uchomwe na moto, huu moto tu kwenye nani masifuria, unakuchoma mpaka unaruka ruka. Hivi tu. Ule moto mara 7, siji mara 70. Unafanya mchezo. Lazima uogope dhambi, na hiyo dhambi ndio inakufanya maisha yako yasibadilike. Inawezekana ufanye dhambi, sawa? Una mengine maisha yanasababishwa sio na dhambi, na dhambi ya baba zako. Sawa? Lakini Mungu anasema njia zako zikimpendeza. Siku moja nikafundisha mcha Mungu ana sifa, si ndivyo hivyo?
Amen.
Ana sifa, si ndivyo hivyo? Ukiitwa mcha Mungu lazima uwe na sifa, si ndivyo hivyo?
Amen.
Kitu cha kwanza, sawa? Mcha Mungu ni mwombaji, si ndivyo hivyo?
Amen.
Si ndivyo hivyo?
Amen.
Mcha Mungu ni mtakatifu, si ndivyo hivyo? Manake anafanya mapenzi ya Mungu, anaepukana na dhambi na vitendo vya ovyo ovyo ambavyo havifai.
Na kadhaa kadhaa nilieleza. Leo kanisa limeyumba kabisa, halina mwelekeo. Tumebaki kuwa na ushabiki ndani ya kanisa. Miujiza ipo sawa, lakini Mungu anachokitaka kwako ni utakatifu, ni njia zako zimfanane. Utahangaika miaka mingi kama usipobadilika tabia, njia zako zisipompendeza Mungu. Anasema hata kupatanisha, hata kama kazi ilikukataa, ukimpendeza Mungu anakuja kukupatanisha na kazi yako. Hata kama ardhi ilisema hautaishi hapa, maana ukiishi hapa mpaka nyumba yako itauzwa. Kuna ardhi nyingine ni shida. Yaani unaishi pale inasema hapa hautaishi, maana ukiishi hapa mpaka tutakuuzia kwenye nyumba. Ardhi imekukataa, haina urafiki na wewe, haina mahusiano na wewe, haijakombolewa hiyo ardhi. Lakini njia zako zikimpendeza Mungu, anakuja kwenye ardhi, anakupatanisha nayo. Nashangaa ardhi unaoishi inanena baraka. Ardhi inasema juu ya maisha yako ya mafanikio. Kuna vitu vya watu vingi vimekufa kwa maana njia zao bado hazijawa sawa kwenye maisha yao. Njia zao zimeharibika, maisha yao yameharibika. Ni warokole sawa, lakini ni warokole jina. Mrokole ni heri ukae nyumbani kwanza, ukae we miaka siku ndio uje uokoke kweli kweli. Maana unaweza kukaa kanisani ukafa mapema. Mungu achezewi. Anasema ni heri uwe nini? Moto au vuguvugu, atakutapika.
Baridi. Kutapikwa.
Akikutapika msaada utaupata wapi?
Hakuna.
Hakuna msaada. Utaishi maisha yako kwa kujitetea wewe mwenyewe. Ukiokoka amua kabisa kuingia. Ndio maana mimi nashindwa kuelewa, mimi sikubaliani na vifo vya mapema mapema vya warokole, sikubaliani navyo. Mtoto wangu amekufa. Nini? Matatizo yanatokana na nini? Kuna sehemu tumeshindwa, tumesahau. Kuna sehemu hatutimizi mapenzi ya Mungu. Bado kama mwanadamu unaishi kwenye sifa za kibinadamu, hatuishi kwenye sifa za Mungu. Mwana wa Mungu lazima ujiulize maswali. Shetani anapoona pale wakati umepotea potea pale, anakuwahi mapema kupige ili siku moja usije ukaokoka. Ndio maana maono yako yamekufa. Kile unachokifanya kimeisha. Kanisani mpaka kuna matapeli. Anakuja kanisani lakini ndani yake ni tapeli. Mimi huwa nasema hawa matapeli wa kanisani maisha yao ni mafupi. Uwezo ukamtapeli Mungu. Unamtapeli Mungu. Unakuja kumdanganya Mungu ili upate faida kwake. Ili uweje? Huyu Mungu ni wa kuogopwa sana. Huyu Mungu ni wa kuheshimiwa sana. Lakini leo watu wamevaa ujasiri, wanakuja kumdanganya mpaka Mungu kwa ajili ya tamaa zao. Watu wengi tamaa ndo zinawasumbua. Vijana tamaa zinawasumbua. Hawataki kumsikiliza Mungu wala kuisikia sauti ya Mungu jinsi inavyoelekeza. Hawataki kuyashika mafundisho ya Mungu. Wao wanataka tu, Mungu nifungue, Bwana nibariki, Bwana, ndicho wanachokiwaza kila siku. Mungu anahitaji mtu mmoja ambaye yuko serious kabisa na mbingu, ambaye siku zote anawaza, hii ni lini nitamfikia Yesu, ni lini nitakaa mbele ya Bwana, ni lini nitakubalika mbele za Bwana, ni lini nitakatishwa na Mungu. Kuna mtu anakaa machozi yanamtoka ndani yake, ndani ya moyo anahangaika, anamtafuta huyu Yesu akae naye karibu, anatafuta haki ya Mungu, anatafuta haki ya Mungu, ana uchungu na dhambi. Yaani dhambi kwake anaichukia. Watu wangapi dhambi mnachukia? Dhambi watu hawataki kuchukia dhambi. Sawa. Ndio maana kila siku watu ngoja niambie hivi kwamba hata ungeomba toba mara 100 kama hujaiacha hiyo dhambi usamehewi. Si mnanielewa? Ngoja nikwambie, Hata kama utaweka bidii ya kuomba toba kwenye hiyo dhambi ambayo hutaki kuiacha, hautasamehewa. Hiyo dhambi haisamehewi, itakaa ndani yako. Maana dhambi ni kifungo. Warokole wana bidii ya kuomba msamaha. Baba, ninaomba rehema, nimeanguka na leo nisamee Bwana Yesu. Baada ya wiki mbili, Baba na leo nimeanguka, naomba nisamee. Huyu Yesu akusamee samee ovyo? Yesu anataka mtu aliyebadilika, aliyeamua kubadilisha tabia yake. Ndio anasema huyu kweli ameamua kuacha dhambi. Ngoja nikuambie, kutubu ni kuacha dhambi. Kutubu sio kuendelea na nini? Na dhambi. Kwa watu walishaweka kama mashindano. Hii sala ya nini ya toba. Unajua kuna wakati tunaomba sala ya toba kwa sababu tunaomba rehema kwa sababu inawezekana ulipitiwa sehemu ambayo hata ujijue mwenyewe. Ukakosea hata bila kujijua. Kwa hiyo huwezi ukajihesabia haki wewe ni mkamilifu 100%. Inawezekana umemkwaza hata mtu wewe bila kujijua, kumbe ulishamkwaza mtu. Wewe ni mlevi, bado unaendelea na ulevi. Ni mzinzi, bado unaendelea na uzinzi. Ni msengenyaji, kila siku ni kusengenya. Ni mtu anani, yani hutaki kupitwa na jambo. Unafuatilia maisha ya watu A mpaka Z. Baba, 1 2 3. Umbea wa nini mimi? Uniletee umbea wa nini? Unatakiwa ubadilike mwana wa Mungu. Unatakiwa njia zako zimpendeze Mungu. Amina.
Amen.
Hapo ndipo utakapona baraka za Mungu zikikufuata.
Amen.
Mungu anatupenda sana, anatuwazia mema. Mungu anapenda tuinue.
Amen. Amen.
Mungu anapenda tubariki.
Amen.
Ila anataka na njia zetu pia zibadilike.
Amen.
Ni kuchukua hatua. Hebu kataa udhalimu. Hebu kataa dhambi. Kuna magonjwa mengine hayatoki ndani ya mwili mpaka dhambi yako ufanyeje? Uiache. Maana ndio kifungo anachokitumia maadui kukufunga. Wanajua huyu ukiacha tu hiyo dhambi unashangaa, ukiombewa tu kifungo kinavunjika.
Amen.
Ngoja nikuambie, iwapo haya nawaelekeza na wafundisha kweli, akiingia ndani ya moyo wako, naona mabadiliko kwenye maisha yako. Huu mwaka utakuwa mwaka wa kawaida.
Amen.
Kila unabii utakaotokea kwenye maisha yako, Mungu ataufanikisha.
Amen.
Mungu ataufanikisha.
Kabisa.
Kuna wakati unatakiwa ukae uanze, unawaza mwaka huu nataka nimpendeze Mungu, nifanye mapenzi ya Mungu mpaka mbingu zinipe max nyingi, mpaka mbingu nionekane kuna mtakatifu mmoja yuko mtani sehemu fulani. Unapiga umbea mpaka saa 3 ya usiku, saa 4 hujarudi nyumbani kwako. Umbea. Ukiambiwa ulikuwa kazini, hapana. Ulikuwa wapi? Nilienda kumsalimia rafiki yangu. Nani? Fulani. Kumbe ni umbea umekupeleka mpaka saa 3 usiku hujarudi kwenye familia yako. Tena mwanamke. Unakuta labda saa nyingine ni kabinti hata kajaolewa. Kako yani kanaumbea mpaka saa 4 ndo kanarudi nyumbani. Alafu kanategemea kuolewa. Nani atakuoa? Nani atakuoa? Huwezi, ngoja nikwambie, utaolewa na nani? Maana usiku wote wakati unatembea huko utakuwa unasikia ks, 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 wauni tu, kwa sababu usiku giza, kuna shida.
Kabisa.
Unatakiwa mtoto, binti, njia zako ziwe nzuri, hata watu wakikuona huko mtaani wanasema kweli yule ameokoka. Unakutana hata kama ungekuwa na maombi umefunga miezi 6, unasubiria baba nipe mume, atatokea wapi? Mapepo atakuunganisha na wauni huko usiku.
Kabisa.
Alafu upokee uwe muuni, atakupiga makofi mpaka utasema. Kuna watu wengine wamepokea vitu wakazani ni Mungu amewaletea, kumbe hapana. Njia zao za ovyo zimewafanya waunganishwe na mambo ya ovyo. Unakuta mlokole yuko kwenye vijiwe, anacheza draft naye, anacheza nini? Pulu. Sijui puli, sijui pulu. Kuta kijana ka yuko na wapagani, ka yuko na wapigana, ka nimekula, nimekuoa. Wewe kweli unatembea na Mungu kweli wewe? Si uko na mashetani wewe? Kwa sababu puru lote limejaa mashetani. Kuna Yesu mle kwenye puru?
Hapana.
Chukua Biblia soma. Chukua neno la Mungu jifunze.
Amen.
Ule muda unaotumia kucheza pulu, tumia huo muda kusoma neno la nani? La Mungu. Tumia huo muda angalau hata kusikia mahubiri. Siku hizi mna simu za nini? Simu hizi kubwa.
Weka mahubiri. Hii haya masimu makubwa sasa tumeyatumia vibaya. Kuta mtu ana simu kubwa lakini mle anachokiangalia ni shida tupu. Hakuna chochote cha maana, umeunganishwa na mapepo mle.
Kabisa.
Ukishika simu ya mtu mpaka unataka kuikataa. Asikilizage mahubiri, anasikilizaga umbea. Ni simu ya umbea. Yaani mpaka mapepo anajua hii simu yako ina upako wa umbea. Hiyo simu haina faida na kunajisi kwenye maisha yako. Inakuunganisha na mapepo, inakuunganisha na uharibifu, inakuunganisha na umaskini. Ngoja nikwambie, hili neno liwe la kwako likusaidie.
Amen.
Ngoja nikwambie, Yesu alikuja atukosoe.
Amen.
Kama tungekuwa wenye haki asingekuja. Angekuja kufanya nini? Asingekuja. Alikuja atukosoe. Alituona kabisa tumepotea.
Kabisa.
Akaja ili aturejeshe kwa Mungu.
Amen.
Neno lake ndio linaturejesha.
Amen.
Ngoja nikwambie, nani anataka kuwa mtakatifu? Nyosha mkono. Mungu ameniambia kitu kimoja. Akasema, mwanangu usijisahau. Nilikutuma wahubiri watu juu ya utakatifu. Wahubiri watu juu ya kuacha dhambi. Maana dhambi zimewafunga watu. Hata mimi nimeshindwa kuja kuwabariki. Mtafute Yesu. Mwambie jirani yako mtafute Yesu.
Mtafute Yesu.
Ukimpata Yesu, sema ukimpata Yesu,
Ukimpata Yesu umepata vitu vyote.
umepata vitu vyote.